Pendwa watazamaji, enyi wafuatiliaji wa daiman, wafuatiliaji wa channel yenu pendwa kabisa, Channel Istiqama Swahili, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, bal maamkizi ya Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Tukiendelea na vipindi vyenu vizuri kabisa, vipindi vya waliorudi, wazee wetu ambao waliishi hapa Omani, tena wakawa wenye kuhama kwenda nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia wakawa wenye kurudi katika nchi yao Omani, imani, amani. Leo tupo na wageni wangu adhimu kabisa ambao mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala nawapenda sana, nawaenzi sana, sio wengine, ni wageni wangu ambao wenyewe watajitambulisha. Kwanza kabisa tunaye Amir yetu hapa. Asalamu alaykum Ami,
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Akiwa sambamba naye ndugu yetu mpendwa kabisa Haitham. Asalamu alaykum,
Wa alaikum assalam warahmatu wal ikram.
vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Salama, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kif halak? Vipi hali yako? Mzima inshallah.
Salama kila karibuni sana katika channel yenu.
Alhamdulillah.
Labda nitakupa fursa yangu kuamkia ndugu zako watazamaji ambao wanasubiri mengi kutoka kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimefurahi sana na nashukuru channel yetu ya Istiqama kunipa fursa leo kuzungumzia jinsi maisha yetu yalivyokuwa mwanzo zamani, wapi tumezaliwa, na hakika sisi wazee wetu wametoka hapa Omani.
Kabla ya kuanza ami yangu, samahani sana, tungeenda vile vile, labda ndugu yetu Haitham anataka kuamkia ndugu zake watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Haitham na huyu ni mzee wangu Harith bin Saif bin Salim Al-ABDISSALAAM, na mimi ndio mtoto wake wa kwanza Haitham bin Harith.
Mashallah taala. Barakallahu fikum.
Naam.
Ammi, tukianza moja kwa moja na wewe, kwanza kabisa mpendwa mtazamaji, ningependa kujua ni nani hasa ami yetu?
Mimi jina langu Harith bin Saif bin Salim Al-ABDISSALAAM.
Naam. Mashallah taala. Naam.
Nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1953.
Naam. Mashallah taala. Mashallah.
Yani hakika leo ni siku ambayo mimi nilikuwa nimezaliwa.
Mashallah taala.
Imesadif ni siku ambayo leo mimi nimezaliwa.
Allah kuhifadhi, akulinde, akupe umri wenye baraka katika mema ya Rabbil alamin.
Amin, amin. Amin,
Amin ya rabbil alamin.
Amin.
amin ya rabbil alamin.
Amin.
Ami, bila shaka wazee wetu ambao ndio nyie na wale waliokuwa kabla yenu ambao labda waliishi hapa Omani, walihama Omani kwa sababu maalum ambazo wengi wanazijua. Lakini pia tukianza na wewe moja kwa moja, wazee wetu au babu zako na babu wa babu zako walianzia wapi au waliishi wapi hapa Omani?
Sisi wazee wetu hakika ni watu wa Rustaq Ubil.
Naam. Rustaq. Mashallah taala.
Wao ilivyokuwa hali ya maisha hapa magumu, kwa hiyo ilibidi na Waomani wengi hakika ilivyokuwa maisha magumu walibidi waondoke kwenda kutafuta riziki halali nchi nyingine.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Ndio.
Kwa hiyo wengi wao wa Omani walikimbilia Afrika.
Afrika, naam.
Wengine walikwenda Yemen, wengine walikwenda China, wengine walikwenda nchi nyingi nyingi yani.
Ndio.
Lakini aghlabia ni ya Waomani walikimbilia Afrika.
Labda mmewahi kuhadithiwa ammi na wazee wenu zile rihla, safari za kuanzia kutoka labda kule Rustaki kuelekea Afrika kwa ujumla, mlipata fununu au habari zote safari yao ilikuwa ya namna gani?
Hakika siku zile kulikuwa hakuna mandege, umefahamu?
Naam, ndio.
Kwa hiyo safari zote zilikuwa za mambo ya majahazi.
Naam.
Kwa hiyo wazee wetu taban walisafiri kwa majahazi yani.
Ndio. Hapa nazungumzia safari zao bila shaka kuanzia biladi yao kule kijiji chao ambao ndio Rustaq, labda walianza na punda, ngamia na miguu, kisha wakaanza safari ya kwenda Afrika kutumia majahazi.
Naam, safari ya majahazi.
Na bila shaka ni matokeo mengi yale ambayo yalitokea katika safari zao.
Naam, naam,
Tumepata habari kwa wengi ambao walikuja katika kipindi hichi kabla yako, mambo mengi yalitokea, wengine walikufa baharini, wengine walipata matatizo makubwa na wengine walipotea.
naam, naam.
Hadi leo hawajulikani walipotelea wapi, kwa sababu ya hali za hewa chafu ambazo zilitokea katikati ya bahari na mawimbi makali, wakawa hawakujulikana tena. Lakini ami, baada ya kuhama wazee wetu au babu zetu kutoka Rustaki kuelekea Afrika, walitulia wapi?
Wao hakika kuna sehemu mbili ambazo wa Oman waliotoka huku walifikia.
Mhm. Naam.
Wengine walifikia Zanzibar na wengine walifikia Mombasa.
Mashallah. Mombasa. Naam, naam.
Kwa hiyo wale waliokuwa wameona pale maisha Mombasa, yani wamekaa pale pale Mombasa, wakatafuta maisha pale pale Mombasa.
Mashallah taala.
Na wengine waliokuwa wamekwenda Zanzibar,
Mhm.
walipoona mahali ambapo pana mustakbali wao, wengine waliishi pale pale Zanzibar na wengine walikimbilia Tanganyika
Mhm. Mhm. Bara ya Afrika.
bara ya Tanganyika.
Na nafikiri labda hapa pia sababu mojawapo ambayo iliyowapelekea wazee wetu kuhama au kutoka pale kama ni senta ya kufikia au mafikio Zanzibar, walikuwa ndugu zao labda wengine Tanga, Shinyanga, wengine huku, wengine kule. Kwa hivyo wakaulizia kabila fulani, kwa mfano Al-Ghaithi, Al-Abdissalam wapo wapi, wakawa wanaanza safari kwenda kufuata ndugu zao.
And wana safari za kwenda naam.
Wazee wetu baada ya kutoka pale labda kama ni walitulia Zanzibar au pengine waliamua kwenda wapi?
Wao wazee wetu sisi walikimbilia Tanga.
Tanga, na ndio ikawa mafikio na makazi.
Ndio kama mafikio pale na makazi yao pale pale.
Na sijui Tanga mji gani?
Lakini Tanga pale hawakuishi pale Tanga mjini.
Na
Walikwenda kwenye kijiji ambacho kinaitwa Pangani.
Pangani, naam, naam.
Na hapo ndio ile familia yetu ika manake wakazaliana na nini, ikawa sisi pale Pangani ndio kiini chetu sisi Pangani.
Wakazaliana pa, naam. Naam. Mpendwa mtazamaji, Pangani ni pahala pazuri sana, nimepafika na pahala ambapo panapendeza sana kwa macho. Kuna mto mmoja mzuri, panafikiri labda ndio penyewe. Naam.
Hapo Pangani ule mto kama unavyosema mto, pana mto mzuri.
Naam.
Ule mto umetoka kutoka kwenye mto Nile Misri kwa pitia Sudani mpaka Ethiopia mpaka ukafika
Uko Misri. Masha Allah taala. Masha Allah taala. Na juzi hapa tulikuwa tumepata wageni wawili katika vipindi mbalimbali, tunapozungumzia Waarabu walikuwa au Omani wametoka Omani kuelekea Afrika, bali hata kuna wengine waliishia Somalia, wengine wakaishia Djibouti, wengine wakafunga safari kuendelea hadi wakafika Zanzibar. Hili jambo ni geni ambalo watu wengi sana walikuwa hawajui, walifikiri kwamba watu wote walienda wapi?
na
Zanzibar na Tanzania bara.
Zanzibar. Naam, naam.
Haitham, tupo na mzee leo.
Mashaallah.
Labda utakuwa unamkumbusha mzee pale anapokuwa labda ana hili na lile katika yale ambayo labda kwa amesahau.
Nilikuwa nataka kumkumbusha Abui pia kuwa pia labda watangazaji watataka kujua nani ambayo Abui ambao umetoka hapa Oman Rustaq, ambao wazee gani, hali walikuwa ni mzee wako au babu yako, na
Naam. Naam. Ndiyo. Naam.
Hakika wazee waliotoka hapa ni babu yangu mimi na ndugu yake
Majina yao.
Salim bin Ali na Suleiman bin Ali,
Salim bin Ali na Suleiman bin Ali
Mashallah taala. Al Abdissalam.
ndugu wawili Al Abdussalam.
Al Abdissalam.
Naam, naam.
Naam,
Hawa ndugu wawili ndio wametoka
Hii kabila yenu inatamkwa vipi? Al Abdussalam au Al Abdissalam?
Al Abdissalam.
Abdissalam ndio sawa, kwa sababu watu wanachanganya baina Al Abdussalam wengine Al Abdissalam, labda pia tunataka kubainisha haki iko wapi.
Naam, naam. Na ni Al Abdissalam.
Al Abdissalam, vizuri kuijua.
Naam.
Hii kabila bila shaka mafikio yao ilikuwa ni Pangani. Tunapozungumzia jambo ambalo labda liliwavutia kina Al Abdissalam kwenda Pangani, labda kuna jambo fulani lilikuwa limewapeleka wao kwenda kule.
Kwa sababu hata Zanzibar wako vile vile Al
Al Abdussalam.
Al
Abdissalam.
Naam, naam, naam.
Abdissalam, mashallah, mashallah, naam.
Zanzibar wako Al Abdissalam, lakini kama ninavyokuambia kwamba yani sehemu kubwa ya hii family ni waliokuwa wametoka ni babu zetu ambao wamekwenda moja kwa moja mpaka Pangani pale tena wakazaana na nini, ndio yani family yetu ikawa ime
Naam.
Na Sheikh Rashid, nataka kuongezea kitu kimoja kuwa kuna kitabu kakiandika Sheikh Said bin Ali Al-Mughairi, Juhainatul Akhbar fi Tarikh Zanzibar, kitabu mashhur sana ambayo wametaja pia ambayo wazee Al Abdussalam walikuwa wako Zanzibar, wametajwa.
تفضل تفضل تفضل. نعم نعم، كتاب مشهور. نعم. ما شاء الله ما شاء الله. Kwa hivyo
Sasa kuna, unajua Zanzibar kwa vile ilikuwa mafikio ya wengi, kwa hiyo kuna makabila mengi yani yanajulikana ambayo sasa katika Kuna wazee wawili walikuwa akawadhukuru kwenye kitabu cha Juhainat al-Akhbar fi Tarikh Zanzibar, Muhammad bin Aziz, ewa, na kama navyokumbuka pia nadhani ni Khalfan bin Aziz, Al Abdussalam, naam,
mafikio ya wengi. Naam. Ni nani hao? Mashallah taala. Al Abdissalam hawa. Naam, hawa walibaki pale pale Zanzibar
ambaye sina hakika hasa kama walibakia, lakini walikuwa wametajwa na yeye Sheikh Said, maanake alikuwa ndio mtu, maanake waziri muhaqiq na waziri mkuu pale Zanzibar.
katika kitabu muhaqiq. Naam. Naam, mashallah taala.
Aiwa, naam.
Ami, bila shaka kuna kitu ambacho kiliwavutia wazee wetu kuishi Pangani, jambo ambalo labda au sababu za maisha, kama sehemu zingine labda watu walifanya kazi ya uvuvi au biashara. Wazee wetu pale Pangani, kitu gani ambacho kilikuwa kinaendesha maisha yao kwa idhini ya Allah?
Hakika sisi babu yetu Allah yarhamu, yeye mashallah alipofika pale, kitu cha mwanzo alichofanya yeye ni kununua ardhi.
Aha, mashallah taala.
Yani yeye ninavyosikia wazee walivyokuwa wakituelezea, yani karibu nusu ya Pangani ilikuwa ni yake yeye.
Mashallah taala, mashallah.
Alikuwa akinunua ardhi manake.
Na ardhi hizi, samahani ami, zilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya mashamba?
Alinunua ardhi za ujenzi na vile vile alinunua ardhi za mashamba.
Mashallah taala.
Mashamba katika ule mto Pangani, ule mto Pangani ndio pale alikuwa mashamba.
Ndio. Aha, kwa sababu
Mashamba yake mengi yalikuwa katika ule mto yani wa karibu wa maji, kwa sababu hawakuhitajia mambo ya mashine ya kuleta maji au msimu wa mvua walikuwa wakichimba mifereji.
ya ukaribu wa maji yale. Ndio. Sijui. Au kusubiri msimu wa mvua. Naam.
Umefahamu?
Naam.
Yani kutoka tuseme huu ndio mto, wanachimba mifereji inakwenda moja kwa moja kwenye mashamba.
Inaenda mashambani. Mashallah taala. Mazao mashuhuri ambayo labda walikuwa wakiyalima wazee wetu pale Pangani ni yapi?
Wao zaidi mazao yao ni minazi na mipopoo na migomba, yani ndizi.
Mashallah taala. Migomba, mashallah taala. Ndizi ziko aina nyingi sana. Tulipokwenda Burundi kuna ndizi moja hata jina lake lilimfurahisha sana Samahati Sheikh. Alipouliza hizi ndizi naletewa kila siku asubuhi zinaitwa nini, akaambiwa zinaitwa masenge. Kwa hivyo jina lilimchekesha Samahat al-Mufti. Kwa ndizi ziko nyingi sana, sijui ni ndizi gani labda ambazo zilikuwa zipo pale Pangani.
Kule Pangani kuna baadhi ya ndizi zikiitwa mhoye.
Mhoye, masha Allah taala,
Mhoye ni ndizi ambazo zinakuwa manake ni ndizi tamu ambazo zinaiva kama mzuzu wakubwa, lakini kule wanaita mhoye yani pale Pangani.
kama mzuzu tuseme, kama mzuzu kubwa kubwa. Masha Allah taala. Aha. Riziki ya Waomani hasa pale Pangani ilikuwa inaendeshwa kwa mradi gani? Kama ni biashara, na hizo biashara ni biashara zipi ambazo walizozifanya babu zetu?
Wao pale Pangani hakika kama nilivyokuambia, yani makabila yalikuwa yame yani fikia pale Pangani ni makabila kidogo tu sana, lakini yani aghlabia ni ya watu ni pale ni Ala Abdissalam katika familia yetu yani.
Machache. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini walikuwako Alhabsi, walikuwako Mherzi, walikuwako Qasabi,
Sabi.
Qasabi, qasabi, man qasabi, naam. Qasabi watu wa Nizwa hawa.
makasabi,
Naam.
Naam, naam,
lakini majority ni walikuwa ni Ala Abdissalam katika familia yetu yani.
Lakini biashara ambayo walikuwa
Biashara walikuwa wakifanya ni hiyo ya mashamba,
ya mashamba, mazao, wakiuza vipopoo, nazi, ndizi wa mashabaha dhalik.
mazao, popo, ndio.
Ami, bila shaka waliweza vizuri sana kama Omani, labda akhui Haitham, Omani popote pale anapokwenda anakubalika, wala hamlazimishi mtu kuwa Muomani au kuitakidi itikadi yake, bali vitendo vyake ambavyo vinamwacha Muomani kama nasema ayayuke katikati ya jamii.
Naam, sahihi. Kweli. Katika mujtamaa, naam.
Nafikiri wazee wetu pale Pangani, kama utamsaidia mzee, waliweza kuishi vizuri sana na Waafrika, wakaingiliana, bali hata ikafika Waomani na Waafrika kuoana.
Naam. Naam. Kweli. Yani Waomani mashaallah wanajulikana tangu mwanzo ni watu wa baharini, na kama unavyojua yani Lugha labda kidogo itanicheza, lakini impratoria bahria yani adhima, Waomani wamejulikana.
Naam, ndio, naam, Hakuna tabu kabisa. Na bila shaka. Ndio, ndio.
Pili, yani kwenye mambo ya ziraa wamejulikana sana kwenye mambo ya ziraa, kwa sababu tuna mitende hapa, tuna miembe, tuna kwa hiyo hizi kazi mihan zilikuwa ndio Waomani hodari kwenye bahari, hodari kwenye ziraa na hodari pia kwenye tijara, kwenye mambo ya biashara, na wamefika mashriq al-ardh wa maghribiha kwenye mambo ya biashara.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Bila shaka, bila shaka. Bila shaka.
Sasa vitu kama hivi vimewasaidia wao kama unavyosema kuyayuka kwenye jamii za Kiafrika.
Jamii za Kiafrika.
Kwa hiyo ilikuwa haina tabu kabisa Muomani yoyote kuondoka hapa kwenda pahala popote hapa duniani, ino yeye masha Allah, na tabia zao Waomani wanajulikana.
Hii ni taji akhui Haitham juu ya kichwa cha kila Muomani kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale amesema,
Naam, sahih.
Sallallahu
lau anna ahla Oman ataita ma sabbuka wa ma darabuk, laiti kama mmoja katika Waarabu alikwenda katika hai min ahya al-Arab, katika mji katika miji ya Kiarabu, huko akatukanwa akapigwa.
Sabuka ma naam.
Alipokuja kumshtakia Mtume, mtu akamwambia kama ungewaendea Omani, ungeenda katika nchi ya Omani, basi wasinge kushutumu, wasinge kusubu, wala wasinge kupiga.
Salam.
kupiga.
Hii nafikiri hili linaonekana mpaka leo hii kwamba nchi yetu inaweza kuishi na amani na kila mtu. Na dalili nyingine ni kwamba Muomani alipohama kutoka hapa kwenda Afrika vile vile aliweza kuishi na Omani, bali hata ikafika kuwa Waafrika au kuoana, damu zikawa zimeingiliana, ikawa mabibi zetu wenda wa Afrika, mabibi zetu wengine wa Omani.
Naam.
Hili jambo ni zuri sana. Ami napozungumzia utoto wenu sasa, utoto wenu nyinyi mliishi vipi pale Pangani?
Hakika mamangu mimi yeye ni Alia bint Ahmed al-Harrasia, al-Harrasi, bibi
Mashaallah taala. Bibi yake, bibi yetu.
Bibi yetu sisi.
yetu,
Naam, naam.
Naam.
na wao hakika wameishi Korogwe.
Mashaallah taala.
Ni katika ni yani region ni ile ile Tanga, lakini ni mji ambao unaitwa Korogwe, sio mbali na pale.
Sio mbali na pale. Naam,
Kwa hiyo mimi binafsi nimezaliwa Korogwe.
Mashaallah taala.
Kwa hiyo mama yetu alivyoolewa akaishi pale Tanga pamoja na mzee wetu, na wao zaidi walikuwa wakati yani marehemu babu yetu alipokuwa hai, yeye ndio akanunua mashamba maardhi na hivi.
Mashaallah taala. Naam. Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo akawa anamiliki yani eneo kubwa.
Si eneo kubwa. Naam.
Lakini wakati alipokufa ikawa wazee wetu walikuwa wadogo bado, umefahamu, walikuwa wadogo
Vijana.
Wadogo.
Mashallah, wadogo kabisa bado.
wadogo kabisa.
Wadogo.
Mashallah taala, mtoto yani.
Alivyokufa Salim bin Ali,
Alipokufa Salim bin Ali, wazee wetu wote walikuwa wadogo.
Naam, naam, naam. Subhanallah taala.
Kwa hiyo ikabidi yale mali ayashike mjomba wao ambayo ni Hamid bin Khalfan al-AbdiSalam
Mashallah taala. Naam. Ala Abdissalam.
Hamad bin Khalfan bin Aziz Al Abdussalam.
bin Aziz al-AbdiSalam.
Mashallah taala.
Basi mpaka wazee wetu walipopata kimo, umefahamu, ikabidi tena wakabidhiwe mali zao.
Wakabidhiwe zile mali. Naam.
Kwa hiyo walipokabidhiwa mali, taban ilichukua time mpaka wakaweza kuweza kuendeleza yale mali na kuendesha vizuri
Na kuziendesha vizuri. Naam, naam.
zile business zao za mambo ya mashamba na hivi.
Mashallah.
Lakini walipata tabu sana hakika, kwa sababu unajua yani biashara ya kilimo sio kama biashara nyingine, umefahamu, ambayo manake lazima kwanza wewe uyatizame yale mashamba, uyachimbie mifereji, kwa sababu unajua wakati mifereji kama vile yakiingia maji yanaingia na matope, umefahamu.
Subhanallah. Kweli kabisa. Naam. Naam. Naam, naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo kila mara lazima uchimbe mifereji, yani hiyo ndio kazi ambayo inakubidi Mwaka mzima wewe baada ya miezi miwili mitatu lazima uchimbe tena mifereji wadama, otherwise maji yatakuwa, manake ile mifereji itaziba kwa sababu ya matope yale.
Ufuatiliaji wa daima inakuwa kweli. Mashallah taala. Kwa hiyo lazima ifanyiwe service kila mara.
Kwa hiyo ifanyiwe service kila mara.
Naam.
Kwa hiyo wazee kidogo siku za mwanzo walipata tabu, yani walisumbuka na jinsi ya kuendeleza yale mambo mpaka baadaye tena alhamdulillah wakawa wamekuwa na ujuzi wa kuweza kuendeleza
Ndio. Babu yetu ambaye ni baba yako, sijui alimoa mama yetu akiwa pale pale Pangani au alikuwa wapi?
Alikuwa pale pale Pangani.
Naam.
Alikuwa
Ukazaliwa wewe kama ni mtoto wa kwanza, ulikuwa namba ngapi wewe?
hapana. Sisi tulikuwa tumezaliwa wanaume 7 na wanawake 3.
Mashallah taala. Mashallah taala.
Tumezaliwa wanaume 7 na wanawake 3. Na hakika baada ya kuzaliwa sisi mmoja
Baada ya kuzaliwa nyinyi ami, tutakwenda katika mapumziko mafupi, alafu utarudi ukamilisha kisa chako inshallah taala. Utatuia radhi.
inshallah
Na
Inshallah, inshallah, inshallah.
inshallah.
wewe mpendwa mtazamaji, kaa hapo, kaa na remote yako, usibadilishe channel, kaa na channel yako Istiqama pendwa kabisa, endelea kufuatilia ami wetu mpendwa, ana mengi bado ya kuyamimina hapa mbele yako. Kaa na channel yako ya kupenda, channel Istiqama.
Mashallah.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama Swahili, tukiwa bado tupo na wageni wetu adhimu wapendwa kabisa. Asalamu alaykum tena.
Alaikum salam Sheikh Rashid.
Hizi tabasamu zinatunawirisha. Barakallahu fikum. Utoto wenu, kabla ya utoto wenu, ahoi Haitham ana mashairi mazuri ya bibi yetu, labda tungeanza na wewe kwanza.
Naam. Kweli, kweli.
Naam.
Unataka niyaseme yale mashairi?
Yale mafupi kwanza.
Yale mafupi.
Tuburudishe kikao kidogo.
Bibi yetu sisi masha Allah Aliya bint Ahmed bin Abdullah Al-Harasia ni katika watu masha Allah Mungu alokuwa kawapa kipaji cha mashairi.
Mashallah taala. Mashallah taala. Kwa lugha ya Kiswahili.
Naam, kwa lugha ya Kiswahili.
Mashallah taala.
Na yeye masha Allah yani taban mimi nilivyozaliwa baba alikuwa ndio akaenda Afrika kwenda kumchukua. Kwa hiyo mimi nimezaliwa baba hayupo.
Mashallah taala. Hicho ni kisa kirefu inaonyesha.
Kingine.
Ni kisa kingine. Kwa hiyo alipofika yeye mimi na siku 6.
Ndio, naam.
Kwa hiyo bibi yangu mimi kanilea mimi.
Mashallah taala.
Sasa mama bibi yetu Ali, Mungu amlaze pahala pema ya Rabbil Alamin.
Mama bibi. Allah. Amin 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 amin.
Amin.
Sasa alikuwa masha Allah, sisi utotoni tunamsikia sikia mashairi mashairi madogo madogo hivi nini, kabla hatujakuja kwenye kisa yetu kabisa.
Mashallah taala. Naam naam.
Sasa nitakuelezea kidogo katika yale vibeti vibeti vyake vya mashairi.
Anasemaje?
Alikuwa akisema ya nini ya nini kuyadhukuru, mahaba ya kisha huwa hayadhuru.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Inshallah, inshallah.
Iktibasat min aljadda Alia. Mengine nakumbuka hivyo hivyo alikuwa akisema uliponitaka kwikwi na kilio, sasa kwikwi na
Allahu akbar. Waliponitaka na
Kwikwi.
kilio.
kilio.
Sasa ushanipata unaniendesha mbio, mimi sio shetani, mimi ni kiumbe mwenzio.
Allahu akbar. Allah. Masha Allah, Allah mrahamu bibi yetu. Ami, utoto wenu
Mungu amrahamu.
Sisi hakika maisha yetu yote tumeishi pale pale Pangani.
Pangani, na mlizaliwa hapo?
Na tumezaliwa hapo na tumesoma hapo, na vile vile alhamdulillah, kwa vile babu yetu Allah yarhamu marhum Salim bin Ali alikuwa na miliki ardhi nyingi pale.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo katika enzi zile zile za ukoloni wanavyosema wenyewe wa Afrika, walipokuwa Waingereza wako pale, wazee wetu waliweza kutoa manake moja katika ardhi zao
Aha. Naam.
Masha Allah taala.
Wakaipa serikali, wakajenga skuli.
Allahu akbar.
Naam, na ile skuli mpaka leo ipo skuli, japokuwa sasa hivi wamebadilisha jina, lakini ile skuli ilikuwa ikiitwa Al Abdissalam Primary School.
Allahu akbar. Allah. Masha Allah. Masha Allah. Al Abdissalam
Al Abdissalam Primary
Al Abdussalam Primary School.
Primary School.
School.
Naam.
Naam.
Nafikiri itakuwa ni shule ya mwanzo pale.
Hii ni skuli ya mwanzo pale Pangani.
Masha Allah taala, masha Allah. Ilikuwa ni mchanganyiko walisoma humo watu wote.
Ilikuwa skuli watu wote wamesoma, watu wote wamesoma.
Ikiwemo wewe pia.
Na mimi vile vile nimesoma pale pale kwenye skuli ile ile.
Masha Allah taala.
Halafu vile vile japokuwa manake tumesoma manake skuli za kizungu, lakini vile vile wazee wetu tunawashukuru alhamdulillah, walitupa vile vile elimu ya akhira.
Masha Allah taala. Kwa Qur'ani.
Walitupa tukawa tunasoma Qur'ani. Baada ya kutoka skuli tunakwenda kusoma Qur'ani.
Qur'an. Masha Allah taala.
Na wale walimu vile vile walikuwa wakitusomesha sisi walikuwa ni Waarabu, ni Waomani.
Wa Oman. Masha Allah taala.
Kwa
Na hii labda ungetuhadithia japo kidogo ule mfumo wa taaluma za Qur'an ulikuwa upi, kama ni katatibu au ni madrasa ndogo ndogo, na ulikuwa wanawafundisha vipi?
ni madrasa ndogo ndogo unaanzishwa manake kutoka manake kabisa mwanzo wa ile alif b t th, halafu tunakuwa manake kila siku ya, nakumbuka kila siku ya Alhamis unaandika yani sura katika zile blackboard.
Alif B T na Masha Allah taala.
Unaandika katika ubao
Ubao kwa chaki.
tuseme kul huwa Allahu ahad, unaiandika yote kul huwa Allahu ahad kwa mkono wako yani, na kusaidia kuhifadhi na kuikariri.
Naam. Aha. Kuisaidia kuhifadhi, kuikariri. Masha Allah taala.
Kwa hiyo alhamdulillah tumepata msingi bora yani katika nini hii, katika
Na Sheikh Rashid, nilikuwa nataka kuongezea kitu, nilikuwa nataka yani kuonesha kuwa Waomani tangu enzi hizo ilmu ilikuwa ni kitu muhimu.
Naam. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Allahu akbar.
Yani hawakukimbilia kujenga kitu cha biashara, wamethibitisha ilmu, kwa sababu ilmu ndio kitu cha kwanza binadamu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha mwanzo kaambiwa iqra, soma.
Soma.
soma
Allahu akbar.
Kwa hiyo zile pesa zao wamesema la, sisi kwanza tujenge skuli,
Naam. Tujenge watu kwanza.
tujenge watu
watu
Allahu akbar.
ambayo ni msingi wa Islamu, msingi wa dini yetu, msingi wa uruba yetu Kiomani, kuwa kitu cha kwanza mtu unachofanya taaluma.
Allahu. Naam. Taaluma.
taaluma.
Allahu akbar. Naam, naam.
Na ipo picha sisi ambayo ya ile skuli, ambayo picha kidogo ya zamani
Kwa hiyo
Tukiweza tutamuonesha mtazamaji inshallah taala.
tuta insha Allah taala.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo shule hii ilijengwa katika kiwanja cha marehemu babu yetu, na bila shaka ilikuwa ina sekula za Kiingereza au zilikuwa za namna gani
babu yetu na ni sekula za Kiingereza za Kizungu.
Kizungu? Mashaallah taala. Kwa hivyo kuanzia darasa la kwanza
Darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
hiyo shule mpaka darasa la saba kubwa ilikuwa, mashaallah taala,
Skuli ilikuwa mpaka darasa la saba. Skuli kubwa, skuli kubwa. Watu yani watu wote, watoto wote wa Pangani walisoma kwenye skuli ile, iliwatosha.
iliwatosha. Unajua leo sisi kama ni watoto wa leo, michezo yetu mbalimbali, labda utakuwa una simu ya mkononi au una iPad mkononi. Michezo yenu utotoni mlikuwa mnacheza nini yani, kama unakumbuka?
Michezo yetu sisi hakika tunashukuru kusema la kweli, kwa sababu tulikuwa sana tunakwenda kuinda ndege, tunatengeneza sisi wenyewe, tunatengeneza zile manati za kuindia ndege, tunakwenda kuchuma maembe, tunakwenda kukogelea kwenye viziwa vidogo vile, umefahamu?
Naam. Allahu akbar. Manati. Naam. Mashaallah taala. Mashaallah taala.
Hizi ndio yani michezo ambayo tulikuwa tunafanya.
Michezo.
Halafu
Ukiangalia kwa ujumla kwa Haitham, michezo yote ambayo alikuwa akicheza baba zetu ilikuwa inawajenga kwa namna fulani hivi.
Kweli
Ina maana wewe ukimwona mzee wa leo ambaye ndio kama ami yetu hapa, utakuta vitu vingi utotoni vimemjenga ili awe hivi alivyo.
kweli kweli, sahihi.
Hili ni jambo la kuzingatia sana leo. Kwa sababu gani nauliza swali hili ami yangu mpendwa? Kwa sababu kijana leo kama atakosa michezo ya kikawaida Kama ina taharuki fulani za mwili, basi bila shaka atapata udhaifu wa mali, hata wanasema kinga ya mwili itakuwa sio ile, atapokabiliana na maradhi basi atakuwa ni naam, na kwa sababu hakuna haraka yote, saa zote pena
Kabisa kabisa, hamna haraka kule. Sisi sana tulikuwa manake, yani wewe unafanya yani kila kitu, unakwenda kuchuma maembe, unakwenda sijui kupiga ndege skuli, unakwenda kwa miguu, umeona?
na shuleni kwa miguu. Na na
Kwa hiyo tulikuwa tunayo ile haraka, umefahamu?
na ndio
Alhamdulillah tumeishi.
Kwa hiyo abu yenyewe hamkunywa cappuccino mlipokuwa
Hamna cappuccino, hamna
wala hakula ndomi.
hamna cappuccino ama hamna McDonald's.
cappuccino, hamna. Alhamdulillah tumeishi saraha maisha ya kuweza kuwa mtu, manake unayo afya, unajitegemea.
Naam, unaweza kujitegemea.
Yani naweza kukwambia nani Sheikh Rashid kwamba kule kutoka hapa Nasibu ni yani ni kama ni kitu cha kawaida tu, unaamua tu unakwenda.
Unaamua tu unakwenda. Mashaallah taala.
Leo ukiniambia hapa nende hapo tu nini wapi suche gari.
Switch ya gari iko wapi?
Kwa hiyo hakika ilitufanya sisi tuwe washupavu, imetufanya tuwe washupavu, tunashukuru alhamdulillah.
Bila shaka, bila shaka. Na baada ya kumaliza darasa lako la saba pale Pangani ukaelekea wapi?
Hakika mimi pale Pangani ilikuwa wakati tunasoma ilikuja nidhamu ya kutoa darasa la 8. Yaani ukimaliza darasa la 7 moja kwa moja unakwenda form 1.
Form 1. Ah, naam, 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 naam.
Kwa hiyo mimi nimesoma pale mpaka darasa la 7 na kwa bahati mbaya mimi nilifeli.
Mashallah. Subhanallah taala.
Baada ya kufeli
Mpendo mtazamaji, ami yangu mpendo kabisa hapa mimi ninavyohisi kusema kwake alifeli, na sio aibu kusema nimefeli. Najua mimi uko mbele kuna lengo kubwa na kuna fundisho au funzo kubwa kabisa ambalo nataka kutufikishia mimi na wewe, zingatia sana.
basi ikabidi tena mzee, manake hakuweza manake ningefanya kitu gani, umefahamu?
Ndio.
Basi nakumbuka kama leo hivi mzee akaniita, ikawa kuna skuli Tanga ya secondary school Tanga mjini sasa, ambayo hii skuli sisi ndio tulikuwa bechi ya mwanzo kusoma katika ile skuli.
Tanga mjini sasa. Mashallah, shule mpya kabisa.
Shule mpya kabisa na makaratasi yake.
Waswahili wasema na makaratasi yake.
Kwa hiyo mzee aliposikia kwamba kuna skuli mpya, maanake hiyo ni skuli ya private school, umefahamu?
Ndio.
Ni private school hiyo, sio skuli ya serikali.
Ya serikali. Naam.
Basi ikabidi mzee tena akatuandikisha mimi na binamu yangu Ahmed bin Zahor, tukawa sisi wawili tukapelekwa Tanga.
Mashallah taala.
Na bahati mbaya pale Tanga kulikuwa hakuna sisi katika jamaa zetu, walikuwako Waomani wengine, lakini of course sisi tusio ndugu wa damu.
Ndio. Sio ndugu wa damu.
Kwa hiyo wazee waliona tabu ile kuwa sisi kutuweka katika nyumba ambayo waliona haya kuwasumbua watu wengine.
Si labda waliona haya kuwasumbua. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo sisi tukaekwa kwa mwanamke mmoja wa Kihindi.
Allahu akbar.
Huyu mwanamke wa Kihindi yeye mume wake alifungwa. Umeona? Hakika sijui kwa sababu gani alifungwa, lakini ikawa yule mama alitaka kupata manake yani riski ya
Riziki kupitia kukaa kwake.
kukaa kwake.
Naam.
Kwa hiyo sisi tukapata pale kukaa kwa yule mama wa Kihindi.
Mashallah. Muda gani mmekaa pale?
Tumekaa sisi pale karibu zaidi ya miezi 7 tumekaa kwake yule mama, au mwaka, nadhani imefika mwaka, tumekaa karibu mwaka.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Mwaka. Ndio.
Basi tukawa tunakula pale, tunalala pale. Alikuwa akatengeneza vyumba nje kama hivi, nje ya nyumba katengeneza vyumba pale, ikawa sisi tunakaa katika vile vyumba, umefahamu, na tunakula pale pale kwake yule mama.
Ndio. Fundisho gani ulipata hadi sasa Akhi Haitham kupitia himma ali ambaye alikuwa nayo mzee katika kutafuta ilmu?
Kabla sijasema nilikuwa nataka kumkumbusha Abui, Aljad Saif alikuita akataka kukuambia usia fulani katika
Ehe, hiyo kweli umenikumbusha.
Naam, naam. Usikimbie swali, nitakurudia.
sikimbia.
Naam.
Marehemu baba akanambia kwamba wewe umefeli Na mimi sasa hivi nitakusomesha kwa pesa zangu, kwa hiyo hii ni urithi wako.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yani sikupi mali.
Kanambia hivi hii, sikupi mali, usitegemee urithi. Anambia mimi nikija nkifa usitegemee urithi wangu, mimi sasa hivi nakurithisha wewe, kwa sababu ka spend pesa kunisomesha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina maana urithi mzuri ambao ataweza kumwachia mzazi mtoto wake ni taaluma.
Kwa ni taaluma, ni ilmu, na hile ndio nashukuru, alhamdulillah, namshukuru mzee wangu, namwombea kila siku nkisali, namwombea dua, naam, kwamba ile elimu alionipa ndio imeweza kunifungulia mimi maisha nilipokuja hapa, alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Amin, amin, amin. Rabbi irhamhuma kama rabbayana sighara. Naam, naam. Bila shaka, bila shaka. Athari za ilmu ambayo aliyokupa babu yetu Allah mrahamu inaonekana mpaka kwa mjukuu wako aliyezaliwa juzi. Siseme kwa Haitham au kwa Sheikh Hatim au kwa wengine, bali athari zake za ile taaluma, tujalie la qadar Allah, tuseme kwamba labda angepuuza masala ya ilmu pale ambapo aliamua yeye kukupa taaluma, nafikiri labda usingekuwa na maisha haya uliokuwa nayo leo. Na hii kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, wala tansau alfadla bainakum, sisahau fadhila ambazo zilizokuwa baina yenu.
Naam, naam,
Na ni fadhila kubwa iliyoje kama mtu akuache mtu mwenye ilmu. Kama wanavyosema Waswahili, Allah mtukufu akikujalia ujue ujinga ni ujinga, sio maendeleo, sema alhamdulillah.
Kweli. Sema
Na bila
alhamdulillah.
alhamdulillah, kweli.
shaka ujinga na ujahili kitu kibaya sana. Sijui faida gani ambazo unapata.
Na pia Sheikh Rashid pia kutizama yani katika hii kisa cha Abu alichosema babu yetu wa mwanzo Salim bin Ali, yeye na ndugu yake Suleiman bin Ali wametoka Rustaq
Naam. Allahu akbar.
wamekwenda wakafikia Pangani tuseme.
Tangani.
Ndiyo, ndiyo.
Suleiman bin Ali alipata mtoto wa kike mmoja, alafu yani kizazi chake hakikuendelea.
Naam.
Sisi famili nzima tuliokuwa sasa hivi hapa kutokea yule Salim bin Ali.
Masha Allah,
Naam,
Yani mtu mmoja ambaye tazama, yani Mungu akitaka kuhifadhi kile kizazi, yani wao mzee wao kafariki hapa, umeona mama yao manake ndo alikuwa hapa yupo Rustaq, wakaondoka ndugu wawili ndo walobakia, yule mmoja ndo kizazi nini, na Salim bin Ali ndo sisi family
Masha Allah. Kizazi. Ndiyo.
family nzima hii
nzima damu yake yule
Narudi katika damu yake.
yake,
Allahu akbar, Allah.
mtu mmoja. Na yule mtu kaenda kafika kule, Shaib Salim bin Ali kanunua zile aradhi zote,
Ndiyo, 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 ndiyo.
alikuwa na wake watatu na watoto 12.
Masha Allah taala, Masha Allah.
Umeona, kafariki watoto wadogo mayatima wameachwa na nini, mjomba wao Hamad bin Khalfan ndo akawa akashika ile
mali
Naam, nafasi yao.
alafu baadaye yeye walivyokuwa watoto mashaallah almal raja
Naam.
li ashabiha fa kanunua aradhi.
Naam, naam, naam.
Wamekuja babu zetu sisi wamejenga skuli.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Baadaye babu yangu mimi tuseme ndo kamsomesha mzee wangu kwenye private school, akampa hii kalima.
skuli
Baadaye mzee wetu ndo akaja Oman, sisi tukazaliwa, maisha yakaendelea. Hii pia inaonesha al-aya misdaqan liqauli Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana abuhuma saliha.
Allahu akbar, Allah.
Yule mtu babu yao, umeona
Babu yao, baba yao alikuwa ni mtu mwema.
mwema
kuna ulama wamefassir kuwa ni abuhuma baba yao, wengine ulama wamesema la, alikuwa babu, wengine wamesema mpaka babu watano.
Babu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo yule mtu alotoka akanunua aradhi, watoto wake wakaja akajenga skuli, maisha yakawa ya
Unajua, ni kama vile unaweza kusema Akhi Haitham ni kwamba marehemu babu aliwajengea njia ambayo itawamkinisha katika maisha yao kwa kizazi baada ya kizazi.
بالضبط kizazi.
kizazi.
Baada ya kuwa pale Tanga mmesoma masomo ya juu kidogo, kisa kinaendeleaje? Ami
Basi sisi tena tukasoma pale, tukakaa pale kwa yule mwanamke kiasi ya muda wa mwaka.
Ndio.
Halafu tena wazee marehemu Abu Yana na marehemu Ami Zahor waka nini hii, marehemu baba tena akanunua nyumba Tanga. Sisi tena Tukaondoka kuliko yule mwanamke, tukawa tunaishi tena nyumbani.
Nyumbani tena. Naam, naam.
Na Ami Zahur vile vile akanunua nyumba Tanga, na yeye akahamia Tanga.
Masha Allah taala.
Taban kwa vile mashamba yao yako Pangani, ikawa ile safari ya Pangani yani haikukatika yani, umefahamu, wana mali zao kule, umefahamu, na kule ndio ile nini hii intaji yao yote ya riziki yao na kila kitu inatoka kule.
Naam, kwa sababu wana mali zao kule. Ndio. Na ndio, ndio.
Kwa hiyo hakutupa Pangani yani.
Mashallah taala, mashallah taala.
Basi tena tukaishi pale mpaka sisi tena tukamaliza skuli.
Shule. Mhm.
Tukamaliza skuli form 4.
Mhm.
Halafu marehemu baba akanambia kwamba sasa hivi umeshamaliza skuli na unajua kule kidogo mambo ya kazi tabu.
Ndio. Katika dakika moja iliyobakia, bila shaka ami maisha yenu yana historia mrefu huko mbele.
Naam.
Kwa kumtamanisha tu mpendwa mtazamaji, ami yetu huyu atakuwa ana mengi ya kusema, lakini pia tusubiri katika kipindi kingine kijacho, ataendelea na kisa chake. Lakini kabla hatujakuwagendea wapendwa watazamaji, tuna mashairi mengine mazuri atatusomea ndugu yetu mpendwa Haitham Al-Abdissalam. Naam, bibi yetu anasema nini?
Bibi yetu anasema kama ndo tunafunga funga, anasema ni hoi kama kitambaa cha kikoi, nimesimama mlangoni na ngojea kuitwa boy.
Allahu akbar. Ni hoi, ni hoi kama kitambaa cha kikoi.
Cha kikoi, na ngojea kuitwa boy.
Nimesimama mlangoni na ngojea kuitwa boy.
Boy.
Mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo hadi tutapokutana katika kipindi kipya na mzee wetu ami yetu Al-Abdissalam. Baki nasi inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mashallah.